Watu huwapa watoto wao majina kwa sababu mbalimbali. Wengine huwapa majina kutokana na historia fulani, uzoefu wao binafsi, mahusiano walionao na watu wao wa karibu kama wazazi, familia, marafiki, lakini pia sababu ya imani na sababu nyingine mbalimbali, ikiwemo matukio mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Inawezekana pia unatarajia kupata mtoto hivi karibuni au siku za usoni, na yamkini unatafuta jina kwa ajili ya mtoto wako. Daily News Digital inakuletea orodha ya majina ya watoto wa kike ambayo yanatajwa kutumika sana kwa mwaka 2018. Yaani ni majina yanayotrend kwa wazazi kuwapa watoto wao kwa mwaka huu 2018. Hata hivyo, ni kutoe hofu tu kuwa wiki ijayo utapata kujua majina ya watoto wa kiume ambayo yana trend pia kwa mwaka huu 2018. Majina 10 ya watoto wa kike kwa mwaka huu ni pamoja na Emma. Jina hili linatajwa kutumika sana mwaka huu 2018. Linaendana na majina kama Emily na Emeline. Wapo mastaa mbalimbali duniani ambao wanaitwa Emma, ikiwa ni pamoja na mwigizaji wa Uingereza Emma Watson, mwigizaji wa Marekani Emma Stone na wengine wengi. Jina jingine ni Olivia. Jina hili lina maana ya mti wa mzaituni. Nchini Marekani, jina la Olivia linatajwa kuwa la pili kwa umaarufu wa kutumiwa tangu mwaka 2014. Hili ni jina pia la mastaa kama mwigizaji na mwanamitindo wa Marekani Olivia Munn na waigizaji wengine kama Olivia Cooke, Olivia Wilde na wengineo. Jina linaloshika namba 3 ni Ava. Jina hili linahusishwa moja kwa moja na mwanamke wa kwanza kwenye Biblia, Eva. Watu maarufu ambao wamewapa watoto wao jina la Ava ni pamoja na waigizaji Reese Witherspoon na Jeremy Renner. Jina la nne ni Isabella. Isabella ina maana ya kujikabidhi kwa Mungu. Ni jina la mwigizaji mkongwe wa Hollywood Isabella Rossellini. Sofia ni jina la tano. Ni jina la asili ya Ugiriki lenye maana ya hekima. Mastaa wengi wanaitwa jina hili ikiwa ni pamoja na waigizaji Sophia Loren, Sophia Bush na mwanamuziki Sophie B. Hawkins. Jina la Amelia pia limeingia kwenye orodha hii na kushika nafasi ya 6. Jina hili pia limetumika na mtaalamu wa masuala ya usafiri wa anga na mwandishi wa vitabu nchini Marekani Amelia Earhart. Namba 7 ni jina la Mia. Jina hili lilianza kuwa maarufu kwa watu wengi kuwapa watoto wao mnamo mwaka 2013. Wapo mastaa wenye jina hili ikiwa ni pamoja na mwigizaji Mia Farrow na mwanasoka maarufu wa kike wa Marekani ambaye kwa sasa ni mstaafu, ambaye amewahi kushinda medali kwenye michuano ya Olympic, Mia Hamm. Charlotte linashika namba 8. Ni jina la asili ya Ufaransa. Mtoto wa kike wa Prince William na mkewe Catherine Middleton wa Uingereza anaitwa Princess Charlotte. Wengine ni mwigizaji Charlotte McKinney na mwimbaji Charlotte Church wa Uingereza. Jina la Harper linashika nafasi ya 9. Harper maana yake ni mtu anayepiga chombo cha muziki kijulikanacho kama harp. Mastaa waliowapa watoto wao jina la Harper ni pamoja na mwanasoka maarufu mstaafu wa England David na mkewe Victoria Beckham na mwandaji wa vipindi vya televisheni wa Marekani Shonda Rhimes. Na namba 10 ni Mila. Mila ni jina la asili ya Hispania ambalo linatokana na neno milagros. Milagros maana yake ni muujiza. Watu wenye jina hili wanatajwa kuwa na tabia za kufanya kazi kwa bidii na wenye uthubutu. Hiyo ndio orodha ya majina ya watoto wa kike yanayotajwa kutumiwa sana kwa mwaka 2018, hususan nchini Marekani. Wiki ijayo nitakuletea orodha kama hii ya watoto wa kiume. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital kwa stori mbalimbali kwa saa 24. Pia pita kwenye website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janeth Mesomapya.